Hebu kwanza sikiza kama kumefungwa. Kumefungwa. Fungua.
Ah.
Sis, si useme before sasa tu sanitize tena. Mimi kuna makosa ingine.
Baby, mimi huyu mtoto si wako.
Haya.
Eh?
Kwa hivyo situjadanganya message za ukweli.
Unaona?
Eh?
Mtoto si wangu.
Si wako.
Na mbona hukuniambia mapema?
Kwa sababu babake alikuwa amenikataa venye nilikuwa na boli yake, nikaona niende kwa mtu mwenye anaweza take care of my child.
Mbona atake care na si yeye mwenye aliku.
Oh. So unanipea nibebe mzigo wenye si wangu, si ndio?
Hey, hebu niache kuongea vibaya.
Nabebea mtu mzigo hiyo duration yote babe, na huwezi niambia. Na kuaminia hiyo yote unakuja kunifanyia hivi saa hii. Babe, mbona hukuniambia mapema?
Lakini si niliona nimrudie juu hata pesa uniachiangi, unaniachia 50 bob, unaniambia for the whole week tukule hiyo. Hata utakangi kumind chakula natoanga wapi? We kazi tu ni ukuje jioni nikuwekee chakula ukule.
Huyu ndiye baba mtoto.
Kama si huyo baba mtoto mwenye amenisaidia, mwenye unitumia huku pesa tunakula na wewe, pia wewe ungekuwa.
Na mbona ungeamua ukuje utoke huyu mapema na yeye ajitafutie wake aoe akanishe? Mbona ungejitoa mapema ukuje ukae huku na yeye ajuage hana bibi?
Kwa sababu sikuwa nataka kukujua.
Kuliko kulea mtoto afike 3 years alafu anakuja kusikia mtoto si wake.
Sikuwa nataka ujue na kucheat. Kwa sababu hiyo time nilikuwa na ball, huyu babake hakuwa ameaccept. Na singeweza kulea mtoto peke yangu.
Na si hii.
Babe, hapana. Babe, hiyo kitu unanifanyia. Naweza lea mtoto miaka 3 na si wangu na huwezi niambia.
Ningekwambia aje?
Babe, ungeniambia mtoto si wangu nijue venye nitafanya. Unaona? Si kabla nikae nikijua mtoto ni Jaden, kumbe hata Jaden ni jina umempea, unaona?
Ndefu, mwira puguze, puguze. Mbona umfanye hivyo?
Hapana. Ilibidi nifanye hivyo kwa sababu hata wewe ile chakula yenye tunapatanga hapa ni baba Jaden anatoanga pesa.
So mimi si baba Jaden.
Wewe unatokanga job unakuja unaekelea tu miguu juu ya meza. Hata humind chakula yenye, hata humind tunavaa nini? Ama unataka tukae life gani?
Babe, sasa si hivyo. Babe, ungeniambia mapema ningejua kitu ya kufanya na ungeniambia shida yangu ningejua vile nitarekebisha. Sasa ukianza kuniambia saa hii, saa hii nitafanya nini saa hii?
Time yenyewe, time imesonga.
Na ni mimi ndio na make follow up, imagine. Si ati ananiambia, ni mimi na make follow up nijue nini inaendelea. Hawezi niambia.
Ongea na baba yake akwambie.
Naongea na baba yake.
Wewe by the way, mbona amenyamaza hivyo? Hebu nisikie, wewe ndiwe baba mtoto?
Eh, mimi ndio baba mtoto.
Na mbona ukaamua sasa kumfanyia hivyo?
Bro, na mnanifanyia hivyo? Huyu ni sister yako?
Oh,
Ameacha kuwa sister saa hii, si ndio? Eh? Ikifika hapo anaacha kuwa sister. Ni bibi yako.
Na huyo bibi mwenye mnasema ako na mimba ako wapi?
hakuna.
Hakuna. Na mbona sasa mkaamua kubeba ujinga?
Kai, wala babe, mngenifanyia tu hivyo yote yote tu hivi na mwezi niambia, babe.
Huh? Mbona mfanyie hivi? Mbona mfanyie hivi? Wewe ipate sasa, wewe mbona uliruka mimba na ulikuwa unajua ni wewe ulikuwa unafanya hiyo kazi yote? Mbona umuruke?
Babe.
Na si ungelea mtoto wako akiwa mdogo kuliko sasa unapewa akiwa 3 years, mtoto mkubwa.
Hiyo time sikuwa kazi, sikuwa kazi hiyo time.
Uko kazi.
Ah.
Sasa ulikuwa una
Sio mimi nikakuja nikusaidie mzigo. Nikuja nikusaidie kubeba mzigo yako, nimekulelea mtoto.
Sasa umemlea aje na hadi panti zenye tunavaanga si wewe unanunuanga?
Miaka 3, miaka 3 tu ndio inakustua.
Nini umetununulia?
Miaka 3 si miaka kidogo, bro.
Mimi nalipa nyumba, nafanya kila kitu kwa hiyo nyumba. Kusema ukweli nafanya kila kitu.
Nyumba isipokuwa unaongeanga na landlord unasema nitafute.
Na nafanya kwa uwezo, nafanya kwa uwezo wangu. Unaona babe? Eh? Nafanya kwa uwezo wangu.
He.
Na ungeniambia mapema ningejua vile nitajisaidia.
Kwa uwezo wako unadhania tumekopa vitu mara mingi aje? Hata saa hii tuko na madeni zenye hatujalipa.
Nani amelikopa?
Nani alikopa nini?
Kama si mimi nilikopa juu yako, hizo chakula tunakula na wewe.
Nani amekopa? Nani amekopa? Nani ameenda kukopa akiwa na ni wewe ulikopa?
Unaona makosa mali inaanza kuingilia.
Ni mimi nilikopa juu
Uliniitisha pesa babe?
Alikwambia, ni yeye
hakukuwa.
Uliniambia?
alikwambia wewe ukakope.
Unaachanga pesa kwa meza?
Uliniitisha pesa?
Umeshaitisha?
Uliniitisha pesa? So shida ni pesa.
Ninakuitisha aje na unaniachianga 50 bob per week?
So shida ni pesa.
50 bob ni pesa?
Shida ni pesa.
Yaani huwezi mwambia babe leo sina, sitaki 50 bob juu nahitaji hii na hii.
Uniitishe pesa.
Ndivyo akwambia babe jioni nikiingia nitakuja na hii kitu moja, nunua hii. Eh?
Ni nini ushaijiambia unakuja na
Unajua kitu rahisi? Ona, naacha 50 bob juu hiyo nyumba hakuna kitu inafaa kubaiwa. Nimefanya shopping kwa nyumba, unaona? So 50 bob ni kitu 1 2 3, unaona?
shopping gani?
So na yeye aniambia anahitaji mingi nijue vile nitafanya.
Lazima uambiwe.
So
Nimwambie, si unajiambia.
He. Akiwa
Shida zenu mimi sijui, mimi shida ya mtu
Mwanaume.
uga iko kwa nyumba, mchele iko kwa nyumba.
sijui. Nimenunua kila kitu.
Nini ingine anahitaji? Maybe kanyanya na kitunguu.
Unaona? Sasa
Hmm? Na mtoto kwa shule, si ati ni mtoto mdogo ati ana shida kwa nyumba, ni yeye tu.
hakuna mtu kwa nyumba mchana, ni yeye peke yake. Na hata si kwa hiyo nyumba, of which hata hayuko kwa hiyo nyumba, hiyo 50 bob ndio anachukua nayo fare ya kukuja huku, si ndio?
Anakuja huku, mnakuja kukula.
Ni fare ya kukuja huku.
Kiniangalia hivi nakaa 50 bob ni satisfy na kenye nataka.
Ah, ndio hiyo fare inakuja. Si at least imekuwa ikikuleta huku, si ndio? Imekuwa ikikuleta huku, ni fair.
Unafurahia sasa ukiwa huku. Hmm?
50 bob inakuleta huku.
Uliza, muulize ananipea pesa ngapi. Nikitoka hapa natokanga na dhao. Every time ninakuja.
Na ni sawa unatokaga na dhao.
Eh?
Na hiyo mkopo yote umekopa ya nini?
Ni mbona ulipi?
Mm.
Mbona nilipe kitu tunasaidiana na wewe, tunakula na wewe? Hiyo dhao ni yangu na mtoto wangu.
Na mbona hiyo 50 bob, mbona hiyo 50 bob ukiwachiwa na huyu, mbona uchukue pikipiki ukuje hadi hapa? Si ukiiacha kwa meza kuja apatage akaona kale kanaita aje kale kakusevu pesa.
Mi hata kukuja ni ananitumianga fare ya kukuja ama ananitumanishia mtu
Hmm? Na hiyo 50 bob unapata
Sasa 50 bob yangu unapelekanga wapi basi?
ananiendea.
Si unirudishie basi.
Si uende uangalie hapa kwa kabati penye tunawekanga, ama unadhania huyo mtoto nikikuja huku namwachanga wapi? Huko daycare kwenye namwachanga ndio nataka nimelipa hizo pesa.
huyu mtoto 3 years ni deki ama ni shule? Sijaelewa. Si mumesema tena ni shule? Ni deki ama ni shule?
Sasa siku zenye aendangi shule lazima nimwache daycare like Saturday. Hata wewe unajua vizuri aendangi shule.
Sasa ndio hiyo time umeanza kutumia pesa yangu, unajisaidia we mwenyewe, si ndio?
Pesa yako ni 50.
50 ni pesa. Unajua kuna mtu anatafuta hiyo pesa 50 bob.
Mbona akuje na huyu mtoto huku? Mbona akuje na huyu mtoto hapa?
Mbona sikuje na by the way, mbona utaki akuja kujue?
Mbona akuje na mtoto hapa?
Anakujanga sometimes.
Si ni wewe baba yake? Si wewe ndio baba yake?
Au kuja. Si ati akujangi au kuja.
Akikuja unamwambia wewe ndiye baba yake. Ama mtu unamuwekaga hapo tu ajiwa awaochi kama picha. Hmm?
Sidhani unajua.
Hii. Hadhani aina kama anajua. Yaani hata mjaonyesha baba yaani mjaonyesha mtoto baba yao ni nani, basi muache kunini kumconfuse mind. Ajue mapema ni mapema. Huyu si baba yake. Mbona msiamue kumuonyesha huyu ndiye baba yako? Mbona?
Juu of course hata huyo mtoto atakuja kumwambia.
Hata nishaona huyu si mtoto wangu. Huyu mtu anafanana na huyu. Huyu mtoto anafanana na huyu kijana kweli.
Kwani hata wewe uangaliangi hiyo sura uone ikufanani?
Mimi sasa
Hiyo sura ya huyo mtoto unaona kama inakukaa?
Yaani uko na authority ya kuongea hivyo unaongea?
babe.
Mbona umeongelesha hivyo? Yaani tunajaribu venye tunaweza solve hii maneno juu una mimba ingine, sijaona message kama uko na mimba ingine, mrudiane na bwanako juu umekanisha for 34 years.
Juu hakuna kitu ananisaidia
Yaani hadi ya
Unajua nini Anita, nikwambie? Sasa mali imefika, nishajua mtoto si wangu. So hata sijui, na hiyo ndio nilikuwa nataka kujua, unaona? So sasa hii hata sijui na make follow up ya nini? Mtoto si wangu. Babe. Babe. Hiyo ni mchezo umekuwa mkinifanyia hapa, unaona? Eh? Na sasa huyu jamaa kutoka leo utakuja mtoto wako?
Ungekuwa tu umeenda.
Ukujia mtoto wako.
Ungekuwa umeenda.
Unaniongelesha aje na unajua vile umenifanyia wewe?
Wacha simwachane.
Eh? Unaniongelesha aje? Unajua hii wewe.
Kai.
Eh?
Simwachane.
Wewe.
Ni hivyo. Ni hivyo. Kai.
Nini? Unipigie kwangu sasa.
Eh.
So unipigie kwangu.
Kai.
Vitu zako ziko kwangu, ukuja utoe.
Ishia, ishia ndio.
Eh, unaniambia nini?
Ishia, enda.
Babe. Babe.
Babe nini?
Babe.
Mwite jina yake, hujui jina yake.
Akujie vitu zake.
Kai, umeenda bro.
Ishia.
We. Sasa mbona muamue kumfanyia hivi? Eh? Mbona muamue kumfanyia hivi? Hmm? Hmm?
Hakuna usaidizi anapeana.
Hmm.
Ah.
We? Wewe umeamua aje? Juu wamechapana, wamechapana, wamechapana hadi hapo mmefika, utasema aje?
kukaa na baba mtoto.
Ataendea tu vitu zake, atakuja.
Mm.
Hakuna bibi.
Mtu hata hanisaidii, hata kwa kitanda hanitoshelezi, wacha nikae na mwenye ananitosheleza.
Mm. Mm. Hiya. Mbona hujasema hiyo akiwa hapa? Unasema hata mwenye ameenda. Hmm? Mbona usiseme hivyo akiwa hapa? Hmm? Hebu kila mtu ashike simu yake. Mtu asiseme ati nimeenda na simu yake. Hmm? Sasa umeamua aje kukaa huku? Unaendea mtoto. Uko hivyo.
Niko sawa.
Mbona sasa ungemwambia mapema? Hmm? Mbona ungemwambia mapema mama?
Nilidhania ata come up ku take responsibility baadaye, lakini venye aliignore kila kitu, nikaona nimwambie ukweli sahi.
Mbona si nimeona mlianzana last year. Hmm? Na huyu.
Eh, tulianzana last year.
That means mlikuwa mmekosana juu ya kukosa kukuja kuchukua responsibility zake za ukiwa hosi. That's uliamua sasa kukaa kustick kwa huyu mwenye ulikuwa na yeye.
Hapana, hakuwa anataka ule mwingine ajue. Ati ni yeye tuko na yeye sahi.
Jesus guys, sijui kama mnaelewa hii kitu. Sijui kama mnaelewa. Yaani hata waeleweki. Sasa ameamua sasa kukaa huku hadi ule mwingine amesema hakuja na vitu zake waweze kukaanisha. But kuna mahali walikuwa wameplan this year aweze kukuja waanze kukaanisha, but mimi ni nani? Mimi naweza taka kujua kitu moja. Bwanako aliniambia hajai kukupeleka kwao.
Eh, hajawahi nipeleka.
Wewe umeshaipeleka kwenu?
Hapana, hata siwezi mpeleka hata kidogo.
Umeshaipeleka huyu? Umeshaipeleka huyu kwenu?
Tulikuwa tunapanga kuenda.
Yaani hata yeye hajulikani, lakini ndio unamuona akiwa top.
Eh, juu anashughulikia mtoto wake.
Na wewe umeshaipeleka kwao?
Hapana.
Sikia sasa. Yaani wote ni the same juu venye mmejuana na huyu ni kama venye mmejuana na ule mwingine. Different sioni. Lakini unaona yeye huyu ni yeye star sasa.
Huyu hata tunajuana na familia zao.
Kama nani kwao unajuana na yeye?
Sister yake.
Sasa nakwambia ni wewe tu. Hakuna mwingine ameshailetwa home, ni wewe tu.
Eh, ni mimi.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Sawa basi. But mimi naweza taka sijui niongee na mama yako, sijui niongee na nani. Wewe si mtu mwingine naongeleshea. Si mamako alikuwa anajua umeoleka?
Na yeye anajua.
Alikuwa anajua. Na sasa akisikia umetoka atasema aje?
Hajui nani alikuwa amenioa.
Juu hajai muona.
Eh, hajawahi muona.
Guys, hebu kwanza tuzime hii tujue venye wamedecide vizuri. Juu hawajielewi. Nataka wewe, si unasema hiyo, nataka kuconfirm kama hiyo namba ni ya venye hizo message venye nimesoma kama ni za.